Na moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya mwanadada mlimbwende kabisa, huyu anaitwa Zuhura Osmani Kopa aka Zuchu. Moja ya video hiyo bana inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo Zuchu akiwa anavaa nguo. Kiukweli baada ya kuvaa nguo hiyo alisifiwa kinomanoma. Kila mmoja alisema kwamba Zuhura amependeza, lakini kumbe usimwone mtu kapendeza, anapitia mateso makubwa sana kuvaa nguo ili aweze kupendeza. Sasa video hiyo ambayo imepostiwa na watu mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia. Juma Lokole na yeye ameweza kuiposti video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na amekuja akateta jambo, akazungumza na sisi jambo kuhusiana na video hii hapo. Juma Lokole yeye alikuja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka sana, akasema kwamba kumbe mnapitia wakati mgumu akaweka emoji za kucheka, yani kumbe wanapitia wakati mgumu sana kwenye kuzivaa hizo nguo ili waweze kupendeza. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti.
Hapa ndo bado rafiki yangu hajabana.
Kwa picha tu. Yeah, kwa picha.
Hebu bana muone.
Kwa picha hapa njoo kae kwa huku.
Yaani Doris, I am dying.
Angalia hapa kwa picha.
I can't hold
Yaani na hapo hiyo.
Oh Lord. Ngombe kitu tuchukue viatu. Toa hair clip. Maumes.
Kuja kusikia
Wait, siwezi.
angalia hapa kwenye picha Zuchu Dazura.
Sihemi. Sihemi, Maumes nakufa. Wallahi nakufa.
Dazura, angalia hapa kwenye picha kutoka vizuri.
Lakini kwa nini Maumes?
Ah, baba Dazuchu, ah baba.
Hey.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo wanaonekana dada zetu wanapitia wakati mgumu sana kwenye kuweza kuzivaa nguo zao, na unaona kabisa dada amependeza, kumbe unakuta hapo hapumui vizuri au damu haipiti vizuri pasavyo kwa sababu tu ya aliyojibana. Unakuta mdada tunamsifia kapendeza kinomanoma, kumbe yeye anapitia heka heka nzito sana. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya video hii ya Zuhura. Umemsikia Zuchu akilalamika kinomanoma, unanibana sana, sipumui na mambo mengine. Lakini siku hiyo baada ya kuvaa hapo alipendeza kwa kweli. Alikuwa ametokea kwenye ninadhani ni shughuli ya Don Fumbo ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Tulimsifia kinomanoma, alikuwa amedamshi, alikuwa na kipenzi chake Diamond Platnumz, walipendeza, walitufurahisha. Lakini sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya video hii kupostiwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo sauti na mikono ni ya kiume jamani, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu akasema kumbe na kigodoro kilivalishwa lakini wapi jamani, kumbe na kigodoro alivaa lakini wapi. Lakini huyu akasema kwamba si alisema amependa kifua, sasa hilo godoro Dodoma la nini? Zuhura, ili sasa swali ni la Zuchu. Ulituaminisha kwamba Diamond Platnumz amependa kifua, sasa hilo godoro ni la nini jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa mbali nasikia kisauti cha goli ambalo golikipa hayumo, eti dazu. Kwa mbali nasikia sauti ya goli ambalo golikipa hayumo, eti dazu. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na kigodoro chake mwenyewe hadi kimepoteza mwelekeo. Na kigodoro chake mwenyewe hadi kimepoteza mwelekeo. Lakini mimi niko bize na huyu anayesema dazu so crazy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unashinda siku nzima bila kula sababu ya vazi la baadaye Urembo gharama jamani, unashinda siku nzima bila kula. Kweli kwa ulivyobanwa hivyo da, kweli unaweza ukala, kupumua kwenyewe ni shida, kula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwamba kasha left group jamani. Lakini huyu akasema kwamba na godoro kako mwenyewe, akaweka emoji za kucheka. Uturuki umepagomea kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa nini avae kigodoro cha 18,000 jamani? Lakini huyu akasema kwamba hayo ndo mambo wanaopitia behind the scene. Akaweka emoji za kucheka, pole Zuhura, pole sana. Lakini huyu hapa akasema hizi style nazoziona kwa macho, naziona kwa macho, lo, machungu tu ya kupendeza ni hatari. Lakini huyu akaja akasema kwamba acha tu wewe. Lakini huyu akasema kwamba sasa anajamba nini na yeye mwembamba, nilijua wanene tu wanajibana au ni mimi sielewi nini, maana ukibana nguo hivyo alijua wanene ndo wanabana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimesikia kuna chakula hapo bwabwabwa. Nimesikia kuna chakula hapo bwabwabwa. Unaweza ukabanwa kama umeshiba sana ukashangaa unarudisha change wa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba njoo hapa, unajua kunyosha na nyimbo ya juu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oya, alisema Dazura mwendo ameumaliza kwa kweli. Lakini godoro Dodoma limetaradadi, akaweka emoji za kucheka. Alafu kuna papai hapo jamani. Sasa yote haya mtu anatafuta nini? Shepu ka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna siku atakunya mtu kwenye sherehe jamani. Maoni ni mengi sana, unaambiwa kuna siku mtu atakunya kwenye sherehe. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.